Kwa majina naitwa Zahra Saleh, ni mkurugenzi mtendaji wa ICAO. Mbele yenu ni viongozi wanawake vijana. Tuko hapa tukiwa na tukio la kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika ambayo huadhimishwa kila mwaka barani Afrika, na sisi kwa umoja wetu tukaona tuadhimishe siku hii kwa kupaza sauti zetu na kuiomba serikali kuboresha sera na sheria zinazomnyima haki mtoto wa kike. Taarifa za mkutano huu zitasomwa na kiongozi mwenzetu Dada Rebecca Jumi. Dada Rebecca atasoma taarifa hii akiwa anawakilisha sauti zetu wote.
Juni 16 kila mwaka, bara la Afrika huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Siku hii ilianzishwa na uliokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, yani OAU, ambao sasa hivi ni Umoja wa Afrika, mwaka 1991 kuwakumbuka na kutambua mchango wa watoto waliopoteza maisha katika mauaji ya watoto yaliyotokea mji wa Soweto nchini Afrika Kusini, Juni 16 mwaka 1976. Na mauaji haya yalitokea wakati watoto walipokuwa wanaandamana dhidi ya elimu duni ya kibaguzi waliopewa na serikali ya kibeberu na kuomba kufundishwa kwa lugha zao wenyewe. Katika kuadhimisha siku hii, sisi mashirika yanayoshughulikia masuala ya wasichana pamoja na wanawake vijana tumeungana ili kupaza sauti kwa serikali na wadau mbalimbali wanaoshughulikia masuala ya ustawi wa watoto na wasichana kuchukua hatua stahiki katika kuboresha na kusimamia ulinzi na haki za wasichana kama kundi lililo katika hatari kubwa ya kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, ambapo takriban asilimia 40 ya watu kati ya umri wa miaka 15 mpaka 49 wamefanyiwa ukatili wa kijinsia. Ndugu wanahabari, siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka 2021 inaadhimishwa kwa kauli mbiu ya Ajenda 2040 katika dhima ya Afrika tuitakayo kwa ustawi wa mtoto, ambapo katika nchi yetu kauli mbiu hii imetolewa na kuwa maendeleo endelevu 2030, imarisha ulinzi na fursa sawa kwa watoto. Katika kusimamia dhima ya kauli mbiu hizi ambazo zimejikita kwenye kutathmini hali ya utekelezaji wa haki mbalimbali za mtoto, lakini pia mwitikio wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika yani AU katika kutekeleza maeneo 10 ya vipaumbele kwenye ajenda ya 2040 ili kusimamia haki na ustawi wa mtoto. Nchini Tanzania, sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 imeainisha haki tano muhimu kwa watoto, ambapo moja ya haki hizo inaitaka serikali na wadau kuwalinda watoto dhidi ya ukatili. Na ndugu wanahabari, hii ndio haki ambayo tumeisimamia sana kwa siku ya leo katika taarifa na tamko letu ambalo tunalileta kwenu. Ndugu wanahabari, taarifa hii ya leo imetokana na kikao kilichojumuisha wadau na taasisi mbalimbali zinazosimamia na kutetea haki za wasichana. Tulifanya mkutano wa njia ya mtandao ili kufanya uchambuzi baada ya kuwa tumeona vyombo vya habari vimeripoti kuongezeka kwa matukio mbalimbali ya wasichana ikiwemo masuala ya ubakaji, mimba za utotoni ambazo zilitokana na ile ripoti ya elimu katika elimu msingi inayotolewa na TAMISEMI, lakini vile vile tukiangalia masuala mengine mtambuka. Kwa hiyo tulifanya kikao hiki na ningependa kutaja mashirika ambayo yalishiriki katika mkutano huo. Mashirika yalikuwepo Msichana Initiative Organization, Binti Salha Foundation, ICAO Tanzania, Binti Makini Foundation, Hope for Young Girls, Bright Jamii Initiative, Mwanamke na Uongozi, Center for Zero Tolerance, Malala Fund, Open Youth Opportunity, Afrian, Haki Elimu, Her Ability Foundation pamoja na Women Fund Tanzania Trust. Kikao hiko kilijadili hali ya wasichana katika muktadha wa jamii ya Kitanzania, ambapo iliangalia masuala ya elimu, sera na sheria pamoja na upatikanaji wa huduma zinazoitikia mahitaji ya kijinsia, kuimarisha majadiliano ya wadau kuhusu masuala ya wasichana na kuikumbusha serikali kupitia sera na sheria ili kuhakikisha zinazingatia misingi ya haki za binadamu na mahitaji ya kijinsia. Ndugu wanahabari, katika eneo la elimu, hususan uandikishaji na ufaulu, takwimu zinaonyesha Serikali imejitahidi sana katika kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia katika uandikishwaji wa watoto wa kike na wa kiume katika shule za msingi na sekondari. Hata hivyo, serikali imefanikiwa kwa ngazi ya shule za msingi kwa kuwa na uwiano sawa wa uandikishwaji kati ya wasichana na wavulana, huku shule za sekondari kukiwa na uwiano wa 0:8 ambapo idadi ya wavulana ni wengi kuliko wasichana. Takwimu zinaonyesha hali ya ufaulu uko juu kwa wavulana katika shule za msingi kwa takriban asilimia 72 ukilinganisha na wasichana ambao ni asilimia 65. Takwimu pia zinaonyesha wasichana wengi wanarudia masomo ukilinganisha na wavulana, ambapo idadi ya wasichana kurudia masomo imeongezeka kwa asilimia 12 kati ya kipindi cha mwaka 2019 na 2020. Ndugu wanahabari, sababu mbalimbali zimetajwa kuchangia hali hii ikiwemo mimba za utotoni, ambapo takwimu zilizotolewa na taarifa ya takwimu za elimu msingi, yani BEST Report ya mwaka 2020 zinaeleza kuwa idadi ya wasichana waliopata ujauzito imeongezeka kwa asilimia 90 kutoka wasichana 3439 mwaka 2015 na kufikia wasichana 6533 kwa mwaka 2019. Hii inamaanisha idadi ya mimba za utotoni imeongezeka mara mbili zaidi kwa kipindi cha miaka minne tu, yani ukiangalia 2015 mpaka 2019. Huku wasichana 21,494 wakiacha shule kati ya mwaka 2015 na 2019. Ndugu wanahabari, wasichana wamekuwa wakifukuzwa shule kwa sababu ya kupata ujauzito kwa kufuata taratibu ambazo hazina nguvu ya sheria bali kupitia taratibu zilizozoeleka. Labda hapa niweze kufafanua. Tunafahamu kupitia sheria yetu ya elimu na kanuni ile 2002 hakuna sehemu ambayo imesema kabisa kwamba binti akipata ujauzito afukuzwe. Lakini kuna mahali ambako kwenye kanuni zetu tunasema mkuu wa shule anaweza, may kwa Kiingereza kinatafsirika vizuri zaidi, may anaweza kuna condition ambazo anaweza kumfukuza mwanafunzi, na condition mojawapo wameandika ni utovu wa nidhamu au immoral behavior, ambapo ni sehemu hiyo imekuwa inatumika kuwafukuza pia au kuwatoa wasichana kwenye mfumo wa shule, lakini hakuna sehemu iliyosema ujauzito. Japokuwa serikali imefanya mabadiliko ya sheria ya elimu kuzuia mimba za utotoni, bado mtoto wa kike anakosa huduma saidizi pale anapopewa ujauzito na kuondolewa katika mfumo rasmi wa elimu. Japokuwa hivi karibuni kumekuwa na jitihada za serikali kutoa fursa kwa wasichana kuendelea na masomo kupitia mfumo mbadala kama MEMKWA, bado mifumo hii haijengi usawa kwa kumlazimisha msichana kutumia mifumo mbadala au tunasema alternative pathways, tofauti na inavyofanywa kwa Tanzania visiwani au Zanzibar. Pia mifumo mbadala kama MEMKWA haijulikani vema kwa wanajamii, wazazi, walezi na watoto, kwani hawana ufahamu wa kutosha wa mifumo hiyo ambayo haijajengewa mazingira wezeshi ya kujifunzia. Katika suala la matundu ya vyoo na upatikanaji wa taulo za kike, ndugu wanahabari, mazingira ya shule nyingi si rafiki kwa wanafunzi wa kike, hasa wakiwa kwenye hedhi. Uhaba wa matundu ya vyoo imekuwa miongoni mwa changamoto kubwa inayowakumba watoto, ambapo waathirika wakubwa ni watoto wa kike wanaokosa hifadhi na mazingira wezeshi kukabiliana na changamoto hiyo wanapokuwa katika siku zao za hedhi. Takwimu zinaonyesha baadhi ya wasichana hukosa siku 3 mpaka 4 kwa mwezi kwa kukosa taulo za kike na kukosekana huduma kama matundu ya vyoo, vyumba vya kujihifadhi pamoja na maji safi na salama. Tundu moja la choo linatumiwa na wanafunzi takriban 56 katika shule za msingi na 27 katika shule za sekondari, ambapo kiwango kilichowekwa na serikali cha tundu moja la choo kutumiwa na wasichana 20 na wavulana 25 kimeshindwa kufikiwa, huku wizara husika ikisema jukumu lao ni kupitisha bajeti zilizoombwa na kupitishwa na halmashauri husika, ambapo mkoa husika hupanga bajeti yake kutokana na vipaumbele iliyojiwekea. 2019 serikali iliondoa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kwenye taulo za kike, huku bajeti ya 2019-2020 ikirejesha kodi hiyo kwa madai ya walengwa kutonufaika. Hata hivyo, maamuzi hayo ya serikali hayakuja na mbadala wowote wenye kulenga kuwasaidia wanufaika ambao ni wanafunzi wa kike wanaokosa masomo kutokana na changamoto hiyo. Katika eneo la afya au elimu juu ya afya ya uzazi, ndugu wanahabari, afya ya uzazi ni moja ya maeneo muhimu sana katika maisha ya binadamu. Tafiti zinaonyesha kuwa eneo hili lisiposimamiwa vizuri linapelekea matatizo ikiwemo vijana wengi hususan wasichana kutopata taarifa sahihi zinazohusiana na mabadiliko ya kimwili, kutoweza kuhimili mihemko inayotokana na kutopata malezi bora na kutoelewa vizuri athari ya kujihusisha na vitendo vya kujamiiana. Baadhi ya vijana, kwa kiasi kikubwa wasichana, wamejikuta wakipoteza mwelekeo wa maisha kutokana na kukosa elimu ya afya ya uzazi. Takwimu zinaonyesha asilimia 86 tu ya shule imetoa elimu ya masuala ya kujamiiana, huku asilimia 16 ya shule hazijatoa elimu hiyo na kuacha takriban wanafunzi 200,000 wakiwa hawana uelewa juu ya elimu ya afya ya uzazi na kujamiiana, huku asilimia 76 ya shule ikiwa imetoa elimu ya kujikinga na mimba za utotoni. Eneo hili la afya ya uzazi limepata changamoto nyingi ikiwemo dhana potofu kuwa endapo wasichana watapata elimu ya afya ya uzazi watajihusisha na vitendo vya kujamiiana mapema. Lakini tumeona dhana hizo zimekuwa hazina ushahidi wa kitafiti kuonesha ni kwa namna gani elimu inapelekea madhara, kwani jamii ambazo zinatoa elimu ya masuala ya balehe na ukuaji zina idadi ndogo ya mimba za utotoni, mfano katika maeneo ya Lindi na Mtwara, huku jamii ambazo hazina tamaduni hizo kama Simiyu na Shinyanga zikiongoza kwa mimba za utotoni. Ingawa pia tunakiri bado ukiangalia pia mikoa hata ya Lindi na Mtwara tatizo lipo, lakini kwa ulinganifu huoni kama ni sawa. Kuna uhitaji mkubwa sana wa elimu na huduma ya afya ya uzazi, huku sheria, sera na tamaduni zikizuia upatikanaji wa huduma hizo. Ukosefu wa huduma hizo unasababisha madhara kama mimba, magonjwa ya zinaa na utoaji mimba holela miongoni mwa wasichana. Ndugu wanahabari, Tanzania Impact Survey Report inaonyesha kuwa watu milioni 1.5 kati ya umri wa miaka 15 na 49 wanaishi na virusi vya ukimwi, na wengi wao takriban asilimia 40 hawana ufahamu juu ya maambukizi yao. Kila mwaka kuna maambukizi 65,000 kwa wasichana walio katika umri wa balehe yanayotokana na sababu mbalimbali. Na nafikiri hapa ndugu wanahabari tutakuwa tunafahamu katika maambukizi yanayotokea katika kundi la vijana balehe, asilimia 80 ya maambukizi yote yanatoka kwa wasichana. Tanzania imefanya marekebisho ya sheria ya ukimwi, yani HIV Act, ambapo imeshusha umri wa ridhaa ya kupima virusi vya ukimwi kutoka miaka 18 mpaka 15. Hata hivyo, utekelezaji wa sheria hii umekuwa mzito, huku walengwa wa mabadiliko hayo wakiwa hawana elimu na uelewa wa mabadiliko hayo. Katika eneo la sheria na sera, ndugu wanahabari, Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoridhia mikataba ya kimataifa ya ulinzi wa haki za binadamu, ikiwemo haki za watoto au wasichana, ikiwemo mkataba wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake, yani the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women au CEDAW. Mkataba wa Afrika juu ya haki na ustawi wa mtoto, yani the African Charter on the Rights and Welfare of the Child, pamoja na mkataba wa haki za mtoto, the Convention on the Rights of the Child, na tamko la kimataifa la haki za binadamu, the Universal Declaration of Human Rights, ambalo ni sehemu muhimu katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na kuwa na sheria na mikataba hii, kumekuwepo na sheria mbalimbali zinazokiuka katiba na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Mfano, sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo inaruhusu mtoto wa kike kuolewa kabla ya umri wa miaka 18. Pia sheria za nchi zinazomgusa zimekuwa zikikinzana juu ya nani ni mtoto na nini hasa tafsiri ya neno mtoto. Mbali na sheria kandamizi, serikali imechelewa kutekeleza hukumu ya mahakama ya rufaa ya kubadilisha sheria ya ndoa ili kuongeza umri wa mtoto kuweza kufunga ndoa katika kesi ya mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya Rebecca Gyumi, yani the Attorney General versus Rebecca Gyumi Civil Appeal number 204 of 2017, licha ya mahakama kuelekeza mabadiliko yafanyike katika kipindi cha mwaka mmoja. Huku serikali ikiwa imejielekeza kurudisha mchakato wa mabadiliko hayo kwenye kukusanya maoni kwa jamii. Kama mtakumbuka neno la Mheshimiwa Waziri wakati anajibu kuhusu mabadiliko ya sheria hii bungeni na kusema kwamba mchakato umerudishwa kwa wanajamii kwa ajili ya kukusanya maoni. Sauti za wasichana juu ya ndoa za utotoni zinapelea kujumuishwa katika mchakato huo unaoweka maslahi mapana ya watoto katika hatma ya serikali na wadau wengine, huku ikisahau kundi muhimu kabisa ambalo ni watoto. Mapendekezo yetu. Pendekezo la kwanza, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Wizara ya Elimu kutekeleza sera, miongozo pamoja na sheria zinazoruhusu utolewaji wa elimu na huduma ya afya ya uzazi inayozingatia umri. Hilo ndo pendekezo letu la kwanza. Na pendekezo letu la pili, serikali kupitia wizara husika ya Katiba na Sheria na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongeza nguvu na kasi katika kufanya mabadiliko ya sheria ya ndoa ili kuwalinda watoto, hasa watoto wa kike na ndoa za utotoni ili kufikia malengo ya Afrika ya Ajenda 2040. Pendekezo letu la tatu, Wizara ya Fedha na Mipango kutenga bajeti kwa ajili ya upatikanaji wa taulo za kike kwa wanafunzi na wasichana wanaotoka kaya maskini na kutoa kodi inayotozwa kwenye vifaa vya kujihifadhi wakati wa hedhi. Aidha, halmashauri zitenge bajeti zenye mlengo wa kijinsia na huduma saidizi zinazokidhi mahitaji ya watoto kwa jinsi zao katika vipaumbele, mfano vyumba maalum kwa watoto wa kike kujihifadhi wakati wa hedhi. Pendekezo letu la nne, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhuisha mchakato wa sera ya wasichana kurudi shule wakishapata ujauzito katika mfumo na namna ambayo haitawabagua wala kuwaweka katika mifumo mbadala, yani alternative pathways. Pendekezo letu la tano, kuendeleza jitihada za kukomboa kaya maskini ili kupunguza idadi ya wasichana wanaoozeshwa kwa sababu ya umaskini. Pendekezo letu la sita, kuboresha miundombinu ikiwemo kujenga mabweni ili kuweka mazingira salama ya watoto wa kike hususan maeneo ya vijijini ambao hutembea umbali mrefu kufika shuleni. Hitimisho. Katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, sisi kama taasisi zinazotetea haki za watoto na wasichana tunasema katika masuala yanayohusu makundi haya ni vyema serikali kuangalia nini matakwa ya kundi hili na kuwafanya kuwa sehemu ya kutatua changamoto hizo. Kama wadau, tutaendelea kutoa ushirikiano wetu kwa serikali na jamii ili kuhakikisha tunajenga jamii na taifa imara lenye kujali haki na ustawi wa watoto, hasa watoto wa kike.
Okay. Mimi naitwa Salha Azizi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Binti Salha Foundation. Kwa suala la faida ya jando na unyago, sote tunafahamu kila kitu kina faida na hasara. Na pamoja na kwamba ina faida kama ambavyo tumeona pia kutoka kwenye taarifa yetu, kwa maana ya ulinganisho wa mimba za utotoni kwenye maeneo hayo ambayo yanatoa elimu ya jando na unyago na maeneo ambayo hayatoi elimu ya jando na unyago yanaonekana yana hizo changamoto za mimba za utotoni kwa wingi. Mimi ningependa kusema kwamba jando na unyago ipo na ina faida yake, lakini pia kwa wakati mwingine ina hasara zake, kwa sababu ni kama tunapozungumzia imani, ni lazima kuwe na mafundisho ambayo ni sahihi. Yanapokuwa tofauti tu tayari yanaweza kupelekea athari kubwa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, tunasema jando na unyago inasaidia kwa watoto kuzuia mimba, lakini kwa wakati mwingine unakuta inaongoza kwenye masuala ya kuchochea watoto kukimbilia ndoa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pamoja na kwamba ni nzuri, bado ina changamoto zake, lakini kwa sisi kama mashirika na kwa kuendana na wakati, tumeona ni vizuri kusisitiza kutolewa kwa elimu ya afya ya uzazi na ujinsia kwa watoto mashuleni kwa kuzingatia umri, kwa namna ambayo serikali na wadau wote watakuwa wameiridhia na kuona inafaa. Lakini pia Tukisema tuirasimishe jando na unyago waamini kwenye maeneo ya shule ikawa ni mtaala, itakuwa changamoto pia, kwa sababu ile ni sehemu ya mila ya watu fulani. Unapowapelekea watu wengine mila ile wakati sio eneo lao, inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo kwa sisi tumeona suluhisho la pamoja ambalo kwa taifa zima ni rahisi kutekelezeka ni kutolewa kwa elimu ya afya ya uzazi na ujinsia kwa kuzingatia umri mashuleni.